Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bado mfuatiliaji wetu wa chaneli yetu ya Maalim Kaisi Online TV, tuko katika hili jambo la semina maimamu, na hapa mbele yetu tuko na Sheikh Twalibu Ahmad Abdallah. Sheikh, salamullahi alaika.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh, tunatoa shukurani, tumeona jambo ambalo limefanyikana na mahudhurio ya maimamu kwa namna ambavyo walivyoweza kuhudhuria, lakini jambo kubwa Sheikh, tufahamu semina hii imeandaliwa na nani, lakini nini maudhui au nini makusudio ya hii semina?
Mimi hapa binafsi kama Sheikh Talib ndio mwanzo wa fikra kwa hapa, yani hatujawahi kufanya semina ya maimamu hata siku moja, na mimi nikaipeleka kwenye taasisi yangu KIF, yani Khalid Islamic Foundation. Kwa hivyo ndio mdhamini mbebaji wa hii, na sisi tuna wenzetu tunakaa nao ambao ni BAKWATA katika kata hizi, wakatutafutia watu, wakatukusanyia watu. Kwa hivyo hii hasa ndio. Lakini eneo la tatu ni wale wenzetu wawezeshaji, yani waalimu wa yale masomo, ni wanazuoni wa Kiislamu Tanzania, Hayat al-Ulama. Ndio sisi kina Yasir, zamani alikuwepo marhum Sheikh Lemile, sasa hivi kwa Sheikh Abdullah Ndauga na wengine mbalimbali. Hayo ndio mabega yalobeba hasa nani hiyo.
Kwa upande wa maimamu tunaona namna walivyohudhuria, hatujajua katika namna yako ya ulivyopangilia hawa ndio walikuwa walengwa au hii ni safu yote imetimia labda kwa ujumla wake?
Safu yote ilikuwa ni maimamu, lengo na safu yote ni maimamu 50, na tutoa taarifa sana kuwatafuta, lakini kwa bahati ndio tumewapata hawa 40 ambao wamekaa katika semina kwa muda siku 5 takriban, ndio kama wiki, siku 6 pamoja na leo. Kwa hivyo walengwa ni hao hasa, lakini tuliwataka zaidi ya hao, na hili ni swala endelevu inshallah.
Tunashukuru Shekhe, lakini swali moja la mwisho, ulifikiria nini Shekhe mpaka ukaasisi hili jambo?
Baada ya kuangalia matatizo mengi sana ya misikiti na madrasa na imamu wenyewe, maamuma wao, yani hapo kuna utitiri wa matatizo. Nikaona mimi katika kata hii ya Chamanzi na Mbande yake na Rufu na wapi, ambao kuna waumini wengi sana. Kwa mfano siku ya Idi hapo wanaswali watu 5,000, huwezi kuamini. Unaona wote Waislamu. Sasa misikiti kuna hili na hili, na kuna elimu duni za uongozi wa msikiti. Wale maimamu wenyewe wengine hawajitambui. Hii ndio inanipa changamoto mimi. Ndio inanipa changamoto nianzishe jambo hili, na kulingana hili linafanywa katika maeneo mengine, lakini kwa huku kwetu hili hasa ndio lilonipa nguvu na uwezo wa kuanza kuanzisha na jambo hili.
Mwenyezi Mungu atubarikie na alitie nguvu, na Shekhe katuahidi kwamba hapa ni mwanzo tu, lakini ili kufaidika mengineyo mengi zaidi, jitahidi fuatilia ratiba za kila kile ambacho Shekhe itakuwa nakitolea ratiba ndani ya hii semina na majambo mengineyo mengi. Lakini basi endelea kutufuatilia Maalim Kaisi Online TV ili usisahau kusubscribe, kushare na kulike, uwe wa kwanza kupokea kila kile kitachotumwa katika chaneli yetu. Shekhe, sisi kwa upande wetu tunakushukuru sana. Barakallahu lak.